Naona sasa majibu ya maswali haya yote mawili, tukitaka kuensure stability na tukitaka kuensure quality, jibu elimu. Narudia tena, jibu lake elimu. Bwana asifiwe. Kwa sababu elimu inaongeza kasi ya mavuno. Jambo la kwanza. Inaongeza kasi ya nini jamani? Foster, accelerate harvest. Pili, elimu inatuwezesha kutunza mavuno, conserve the harvest. Lakini tatu, elimu inalifanya kanisa liwe imara na madhubuti. Jambo la nne, elimu inatuhakikishia ubora. Yaani kanisa linakuwa lakini likiwa na DNA ya Yesu Kristo mwenyewe, likiwa na DNA ya Matendo ya Mitume, jamani haleluya, na DNA ya TAG kila mahali duniani, Tanzania. Lakini elimu inaleta uamsho, fosters and accelerate revival. Ndio tukasema kila jimbo liwe na chuo cha kupanda makanisa. Tuna vyuo 71 vya majimbo vyenye capacity ya wanafunzi 100. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tukasema tuongeze idadi ya vyuo. Vilikuwa vyuo 4 jumlisha Global University, tumeongeza vyuo vingine 5 katika miaka hii 16 ikiwemo cha uinjilisti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa hayo yote anayotenda. Na unaona kanisa letu linakuwa kwa kasi lakini kwa ubora. Jamani, haleluya. Na kanisa linakuwa kwa kasi but stable. Yani as if nothing is happening. Section ziko salama, majimbo yako salama, taifa liko salama, kila kanisa liko salama. Siri ni nini? Elimu. Mshike sana elimu, wala usimwache aende zake, kwa sababu yeye ni nini? Ni uzima wako. Na TAG tumeamua kushika uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana mwenyekiti wa bodi ya Central Bible College na Africa's Continental Theological Seminary na walimu wote, na kupongeza sana mkurugenzi wetu mpya pamoja na idara yote ya elimu taifa, na wapongeza wakuu wa vyuo wote na walimu wote nchi nzima, na wapongeza sana sana majimbo, sehemu, wachungaji kwa kutegemeza elimu na kusimamia elimu, na wapongeza sana wa TAG kwa kutoa sadaka na zaka ambayo 5% ya mapato ya kila kanisa tunaipeleka kusimamia mfumo wa elimu. Na katika bara la Afrika TAG kwa mfumo bora wa elimu ndio inayoongoza. Jamani, haleluya. Basi nawatakia wahitimu baraka za Bwana. Bwana awaongoze katika utumishi wenu. Bwana akawape kibali kule mnakokwenda, na Bwana akawatumie kwa utukufu wake. Bwana awabariki sana.
Naweza ukaongeza makofi tena kwa askofu wetu mkuu na mwenyekiti wa CPCT. Basi tukio linalofuata sasa ni ugawaji wa vyeti kwa wahitimu. Nawakaribisha wakuu wa vitengo na ataanza mkuu wa kitengo cha Kiingereza ndani ya Central Bible College.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God, katika mwaka wa masomo wa 2023 wanafunzi 43 wamefuzu na kustahili kupata astashahada ya lugha ya Kiingereza, yani Certificate in English Language katika Central Bible College. Ninayo heshima kuwahudhurisha wahitimu walio mbele yako ambao majina yao yatatajwa watunuku astashahada ya lugha ya Kiingereza. Na kwa heshima naomba Mheshimiwa mgeni rasmi na meza uweze kusimama kwa ajili ya zoezi hilo. Ambwene Matayo Kyando. Amiri Kasolimba Mbugi. Ana.
Samahani kidogo, mataji tutavishana baadaye baada ya zoezi. Wa kanisa tu ndio wataruhusiwa kuvisha hapa, lakini wengine wote baada ya zoezi hili tutakuwa na muda kwa ajili ya kuvishana mataji hapo nje. Asante.
Asante. Ana Ernest Mkumbo. Baraka Amrik Mwaipopo. Christian Nathanael Ngai. Deogracius Erasto Utonga. Edward Jairos Kataza. Elizabeth Andrew Mwakyagi. Emmanuel Isaac Nangwa. Enoch Focus Kiteme. Flora Daniel Malenda. Gerard Nabot Ngilangwa. Gaston Modestus Kiwale. Hans Wilson Mtenzi. Isaya Mao Diagwa. Jackson Miligwa Magaka. Jane John Rupa. Jennifer Sylvester Elias. John Peter Kiula. Joseph Bunzari Kamandu. Kevin Staron Mpwage. Kennedy Jafet Ulaya. Lucy Fanuel Swai.
Mary Frederick Bashumika. Maria Daniel Atieno. Maria Daniel Atieno, Joel Atieno, sorry. Marcela Namala Alfaxad. Musa Liberati Mshanga. Nestori Alois Odomari. Nikusekela Nazareti Mwangosi. Patricia Amos Batume. Paul Kawogo. Filipo Alidi Kijanga. Rafael Jafet Molomolo. Raheli Rashidi Kapala. Regina Salvatori Joseph. Salvina Mdoe. Samora Kefa Samora. Stephen Rechungura Scarion. Sandy Wilson Nsiukwe. Weston Faraji Mtokambali. Winfrida Gerard Karia. Victory Benjamin Mtewele. Nawasilisha.
Kwa mamlaka nilionayo kama askofu mkuu na kama mjumbe wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa halmashauri kuu wa kanisa letu zuri la TAG, kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu, ninawatunuku astashahada ya lugha ya Kiingereza wahitimu ambao majina yenu yamesomwa na kupokea vyeti. Amen.
Mpendwa Mheshimiwa mgeni rasmi, Askofu Mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, Dr. Barnabas Mtokambali, katika mwaka wa masomo 2023 jumla ya wanachuo 68 wamefuzu na kustahili kupata stashahada ya Biblia na huduma za kanisa, yani Diploma in Bible and Church Ministries katika Central Bible College. Tunuku stashahada ya Biblia na huduma za kanisa. Adam Suleiman Mwangu, Amani Gevas Lutasha, Angel Jackson Mayogo, Anton Kabonge, Atanas Hiluka, Aurelia Ruzilo, Baraka Joseph Abrahaman, Betty Marco Masinde, Boniface Mbunda, Charles Mwalimu, Christian Panz, Choyo Sabanja, Christina Mwakasege, Clement Alois, Daniel Mwangos, Daniel Thomas, David Christopher, Dekas Kanan, Donato Mangita, Edward Faiz, Elia Ngondi, Elliot Kihongos, Elia Kuzenza, Erasto Lunyungu, Evodius Lugalinda, Ezra Senyagwa, Fabiano Bajuta, Frolian Kipande, Forward Msangazila, Francis Maona, Freddy Ndabila, Geoffrey Lighton, Gerard Simon, Grayson Lunyungu, Ines Isaac, Jackson Johnson, James Mlekwa, Jafet Kanoga, John Telesfori, Joseph Singano, Joseph Matayo, Jovin Muhoza, Linus Andrew, Mikaeli Lukelo, Mogela Emmanuel, Neema Hosea, Nuru Makala, Obed Mwasika, Oscar Msengi, Osmundi Haule, Paulo Senge, Paulo Clemens, Peacemaker Aaron, Pendo Christopher, Rafael Samuel, Raymond Kimambo, Regina Gaspar, Robert Francis, Samuel Mganga, Shafan Israeli, Shama Weston, Spiriano Kitindi, Stanislaus Juma, Steven Kwahe, Sixi Mwalongo, Tamsh Ngalali, Welu Mgana, Zakaria Joseph. Amina. Naomba kuwasilisha.
Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG na mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu, ninawatunuku stashahada Ya Biblia na huduma ya kanisa. Wahitimu ambao majina yao yametajwa na kukabidhiwa vyeti. Amen.
Wale Mungu unaowaita wewe Mungu huwafadhili. Ndipo Baba, ninaomba sasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa damu yako takatifu Yesu Kristo, hebu wapake watu hawa, masikio yao yakawe na wepesi wa kusikia, na mioyo yao ikawe na wepesi wa kuelewa, na miguu yao ikawe miepesi ya kukutumikia wewe mahali popote unapowatuma, na mikono yao Baba ikabebe miujiza, baraka na matendo makuu. Ninawafunika kwa utukufu wako Bwana, ili hata maadui wanapoinuka kwa njia moja wakatawanyike kwa njia saba tofauti, wasionekane wao, ukaonekane wewe Bwana katika kila watakalotia mikono yao kulifanya kwa ajili ya huduma na utumishi. Baba, ukawapake mafuta na kuwawezesha kwa vipawa, karama, miujiza, ufahamu na nguvu katika jina la Yesu Kristo, nikimwapisha na kumkemea yule mwovu akashindwe na majeshi yake na nguvu zake na hila zake na kazi zake zote. Bwana, ukaistawishe kazi yako mikononi mwa watu hawa na maeneo yale ambayo Mungu anakwenda kukutumikia. Jina lako likainuliwe, jina lako likatukuze, na ustawi wa kanisa lako ukazidi maradufu kwa kuliongeza kanisa lako katika idadi na katika nguvu na katika uweza na katika hekima na kicho. Mungu wetu na Baba yetu, hata dunia yote itakapokujua wewe ya kwamba pekee ndiyo Mwokozi mponyaji, wewe pekee ndiyo Mungu uliye hai, na kwa Kristo Yesu aliye Mwokozi wetu nimeomba haya na kutamka baraka hizi maalum katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, utatu mmoja katika Kristo Yesu, amen.
Wahitimu, Bwana aliyewaita awaongoze, awaelekeze, awafundishe katika utumishi wenu. Bwana aliyewaita awawezeshe katika utumishi ambao Mungu amewaitia. Pokeeni uwezesho wa Bwana. Bwana aliyewaita awe mpaji wenu, awape haja za utumishi wenu, awape mahitaji ya utumishi wenu. Utumishi wenu ufanikiwe, utumishi wenu ustawi, na utumishi wenu uwe na mkono wa Bwana. Bwana aliyewaita awape kibali, awape kibali kwa kila mtakayetumtumikia, awape kibali kwa kundi mtakalolitumikia, awape kibali ndani na nje ya nchi, awape kibali mbinguni na hata duniani. Bwana aliyewaita awalinde, mlindwe na Bwana, mtunzwe na Bwana, mtetewe na Bwana. Maadui wa huduma zenu watokomee mbali, waje kwa njia moja na kutawanyika kwa njia saba. Malaika wa Bwana wafanye kituo kwenu ili kuwaokoa na ili kuwalinda. Upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yenu, na Bwana awapake mafuta. Nendeni mkahubiri habari njema kwa Watanzania na dunia nzima. Nendeni mkafanye ishara na miujiza. Nendeni mkawafungue waliofungwa. Nendeni mkawasete na kuwaweka uhuru waliopo katika magereza. Fufueni wafu, pozeni wagonjwa, toeni pepo kwa jina la Bwana. Amen. Karibu brass band wanaporudi.
Mnaweza kuketi wahitimu. Mpendwa mgeni rasmi, askofu wetu mkuu, kabla ya kuhitimisha mahafali haya kuna tukio la muhimu kutoka kwa wanafunzi wetu wa masters. Watu hawa ambao wanahitimu leo ni limbuko la program ya resident, wanafunzi wale ambao wanakuja kusoma masters kwa kukaa chuoni, na haikuonekana kwamba ni rahisi sana kwao na kwetu, lakini imewezekana, na leo ndani ya miaka mitatu watu hawa wameweza kuhitimu Masters of Divinity, ikionyesha kwamba inawezekana kabisa kukaa resident ukasoma ukamaliza tena kwa wepesi kuliko ukiwa umekaa mbali. Ninapenda ni wakaribishe wawakilishi wao ambao watakuja kwa ajili ya tuzo maalum ya kutambua nafasi yako askofu wetu mkuu katika kusimamia ubora na hadhi ya taaluma yetu ya vyuo vya Biblia. Ninaomba ninapozungumza wale wawakilishi wa wanafunzi wa masters mje kwa haraka kwa ajili ya zoezi hili la ile tuzo yetu kwa ajili ya askofu mkuu. Tunaendelea kujifunza jinsi ambavyo kiongozi wa kanisa ni muhimu katika kufanya mambo yatokee, na tunatambua ya kwamba elimu ya theolojia, elimu ya watumishi, wewe imekuwa ni kipaumbele chako, na kwa ngazi hii ya masters tumeona wepesi katika kuendesha programu hii kwa ajili ya usimamizi wako na mahimizo yako ya kuhakikisha kwamba elimu hii inatolewa kwa viwango vinavyostahili. Naomba mjitahidi kuja kwa haraka kwa sababu muda wetu tayari umefika mpakani. Ninaomba tuzo ile ambayo, na nikuombe tena mgeni wetu rasmi Baba Askofu uweze kusimama. Wanafunzi hawa watakuwa wanaileta tuzo hii. Nitamkaribisha msajili wetu aisome, halafu wanafunzi hawa watakwenda kuikabidhi.
Tanzania Assemblies of God, General Superintendent of Tanzania Assemblies of God, Reverend Dr. Barnabas Winston Mtokambali, in appreciation of your exceptional and valuable contribution to the theological education growth, Acts 2023 Masters Class.
Amina baba.
Thank you very much.
Amen. Amen.
Asante sana. Nashukuru jamani kwa kutambua. Asante sana waheshimiwa. Mungu awabariki sana.
Utawasaidia unapomaliza NBC kutangaza kitabu chao kwenye matukio yako ya mwishoni kabisa baada ya kuvunja mahafali, sawa?
Sawa. Karibisha. Karibisha ili afunge mkusanyiko. Sawa.
Tunapoelekea mwisho, ninaomba nimkaribishe Askofu Ndawo aweze kuomba, na baada hapo kaimu mkuu wa chuo atakuja kwa ajili ya kuhitimisha mahafali haya. Basi nimuite Bishop Noel ili aweze kuja kuomba.
Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tunalibariki jina lako na kulitukuza na kulihimidi. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako, asante kwa utunzaji wako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kazi kubwa ambayo imefanyika siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mahafali hii ambayo imefanyika kwa utukufu wako, Mfalme wa falme na Mungu wetu utupendaye. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima kwa yote ambayo yametendeka mahali hapa. Nasi Mungu tunajiweka mikononi mwako sasa tunapokwenda kuahirisha mahafali hii. Tunaamini ya kwamba Bwana, yote yaliyotendeka mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, Mfalme wa falme. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima kwa yote, Mfalme wa mbinguni. Na Baba, ninaomba neema yako hata watu wako watakapokuwa wanaondoka mahali hapa, tunaomba mkono wako Mfalme wa falme ukapate kuwa pamoja nao. Ututangulie Bwana, utulinde Bwana, ututunze Bwana. Mkono wako usitupungukie. Watakaoelekea mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, Yesu Kristo uwe pamoja nasi. Baba, tunakushukuru hata kwa ajili ya mwenyekiti wetu ambao umemtumia kwa utukufu wako Mfalme. Baba, tunakushukuru, tunajiweka mikononi mwako sasa katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Naomba wote tusimame. Mpendwa mgeni rasmi, sasa ninakualika ili uvunje rasmi kusanyiko hili la mahafali ya 41 ya Central Bible College na mahafali ya tatu ya Africa Continental Theological Seminary.
Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu na mhudumu wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu, ninatangaza mkusanyiko huu wa mahafali ya 41 ya Central Bible College na mahafali ya pili ya Africa Continental Theological Seminary kuwa umevunjwa rasmi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mmoja. Amen.